Tumekuja na mpango, na mpango huu ulikuwepo kwamba tumefikiria kwamba tatizo kubwa la mchimbaji mdogo nchini kwetu, Mheshimiwa Gavana, mimi kama rais wa shirikisho, tatizo, changamoto ni nyingi, lakini changamoto kubwa ya mchimbaji wetu hapa Tanzania, kikubwa zaidi ni kukopesheka. Hakopesheki. Na hakuna, hauwezi ukawa tajiri kama hukopesheki. Sasa tufanye nini? Mabenki yameanza, nipongeze CRDB, NBC na mabenki mengine kutukopesha, lakini kidogo kidogo na masharti magumu. Sasa tukafikiria, Governor, kwamba kama shirikisho, lakini kama wadau, na ushauri huo nisiwe mchoyo wa fadhila, tulikaa na ndugu yangu Baraka Ezekieli Kaniki na wadau wengine kama 20 miaka iliyopita mitatu minne, tukawa na wazo la kuanzisha benki ya wachimbaji madini Tanzania. Lakini benki ile tulivyotaka kuianzisha, tukafika mahala fulani tukaona kwamba benki ile sasa inaenda kufanana na benki hizi hizi. Kwa hakuna sababu ya kuanzisha benki ambayo inafanana na benki ambazo zilikuwa hazina uwezo wa kutukopesha. Kiukweli nilisita kidogo kama mkuu wa taasisi, lakini pia baadaye na baadhi ya watu waliokuwemo mle na wao wakasema hapana, tutafute mbinu ya kuanzisha benki inayofanana na wachimbaji, benki ambayo inaweza kumkopesha mchimbaji kwa mazingira yake, benki ambayo inaweza kutunza fedha dhahabu ya mchimbaji. Kwa sababu kwa sasa hivi kwa mujibu wa sheria, Mheshimiwa Governor, mtu binafsi haruhusiwi kutunza dhahabu nyumbani kwake. Nadhani kitu kama hicho atasema baadaye. Sasa tukasema kama Gambo ana dhahabu, kwa nini aendelee kuiacha kwenye safe? Kwa nini asiiweke benki? Alafu akishaweka ile dhahabu benki, ile dhahabu inakuwa ni ya kwake, bei ikipanda anauza, lakini kwenye matumizi yake ya kawaida anachukua fedha benki, anaendeleza miradi yake. Lakini kuna mtu mwingine tu anataka achimbe, aweke dhahabu, auze baada ya miaka miwili. Tutumie nini? Hebu tuangalie namna kupata benki ambayo inaweza ikawa na mtindo huu wa kifurushi.
Mheshimiwa Rais, nakushukuru kwa namna ulivyowasilisha hoja ya uanzishwaji wa benki, na mimi nakupongeza sana kwa kuliona hilo na kushukuru kwa kunipa heshima, kwa heshima ulionipa. Mimi niko tayari kuwa mlezi na nitashiriki vikao vyenu, lakini sio kama mwenyekiti.
Kwa hiyo kwenye uanzishaji wa benki kama Benki Kuu tumepewa dhamana ya kutoa leseni, kusimamia uendeshaji na kuweka mfumo wa usimamizi wa mabenki ili kuhakikisha kwamba fedha za wale walioweka kwenye ile benki zinakuwa salama. Sasa kuna makundi mbalimbali ya benki. Sasa hivi tuna makundi manne ambapo kuna benki tunaita benki za maendeleo ambazo mtaji wake ni shilingi bilioni 200, na zile bilioni 200 kozi wao wanakuwa na advantage, wana products nyingi wanazoweza kutoa, na kwenye eneo hilo inawezekana hata nyie mkaja baadaye mkakuwa, lakini hiyo sababu bilioni 200 kukusanya wakati mwingine zinaweza kuwa nyingi, basi unaweza hata ukaenda kwenye ile kundi la pili la benki za biashara. Na benki ikiwa benki ya biashara, maana yake kwa sasa kiwango cha chini cha mtaji meka itakuwa ni bilioni 15, shilingi za Tanzania bilioni 15. Na wakati unafanya zile shughuli kisha kuwa na hiyo mtaji, unatakiwa sasa utengeneze, naita ni kama mpango wa uendeshaji wa benki. Mara nyingi tunapenda ule mpango ule wa miaka 4 ili kuwezesha kuwa na maono ya namna utakavyosimamia uendeshaji wa benki. Unajua kwenye mambo ya kifedha kuna vitu vingi. Unaweza ukawa na fedha lakini katika biashara ukiingia sokoni utakutana na baadhi ya vihatarishi ambavyo labda usipokuwa makini unaweza kukosa wateja. Lakini kwa nyie ambao mmeshajiorganize hivi, naamini wateja watakuwa ni nyie wenyewe, ambapo mtaweza kuendesha benki vizuri zaidi. Baadhi ya share au hisa tunazipeleka kwenye soko la mitaji na dhamana, tunasajili pale Dar es Salaam Stock Exchange, ambapo tutakuwa na fursa ya kukusanya sehemu ya mtaji kutoka kwa watu wengine wanaoweza wakachangia ili baadaye benki iendelee kukua zaidi na kuwa na fedha nyingi zaidi.
Tumefarijika kwa sababu amepokea ombi letu la kuanzisha benki yetu ya wachimbaji, kwani wachimbaji tumekuwa hatuaminiki, hatukopesheki.
Na hatukopesheki kwa sababu mara zote leseni zetu zimekuwa hazina taarifa sahihi za kitafiti ambazo zinaweza kuwafanya mashirika au mabenki kuweza kutukopesha. Kwa hivyo tumekuwa na kiu kubwa sana ya sisi kuanzisha benki yetu kwa sababu sisi kama wachimbaji kwanza tunafahamiana. Tunafahamiana lakini pia tunayajua mazingira yetu tunayofanyia kazi. Kwa hivyo itakuwa rahisi sana sisi kukopeshana, lakini pia itakuwa rahisi sana sisi kuendelezana, hata wale wadogo zaidi tuweze kuwainua na wao waweze kufika katika stage fulani katika utafutaji wa madini.
Nizungumzie kubwa kuliko ile ambalo wamezungumzia kwamba sasa wachimbaji wanaenda kuanzisha benki yao ambayo inaenda kuwa mkombozi kwa wachimbaji. Nishukuru sana gavana wetu kwa jinsi ambavyo amelipokea na ameahidi kutoa sapoti kubwa kuhakikisha benki hiyo inaanzishwa. Ni kweli kwamba kwa muda mrefu sasa wachimbaji wamekuwa hawana vitu mdhamana wa kukopa, kuna jinsi ambavyo benki haziwapokei katika swala zima la kupata mkopo. Lakini hii benki inaenda kuwa mwarobaini, maana inaanzishwa na wachimbaji wenyewe na inaenda kuwahudumia wachimbaji wenyewe. Kwa hiyo niwaombe wachimbaji wote Tanzania tuiunge mkono na tuhakikishe tunasimama nayo ili benki hii itakapoanzishwa basi iweze kwenda kuleta mapinduzi makubwa katika sekta hii ya uchimbaji.
Tumekuwa tukijifunza kutoka kwenye makundi tofauti, mfano walimu, wakulima, kuwa na benki zao, mambo mengi yanarahisishwa kwa uharaka zaidi. Lakini kuanzishwa kwa benki hizi naamini ndio kutakuwa mfunguzi wa mwanzo wa kuweza kupata sehemu ya kutunza dhahabu zetu. Kama mimi leo nimepata dhahabu yangu siwezi kuuza, nataka nikaiweke stoko, baada ya miezi miwili bei itakapopanda nitaweza kufanya uuzaji wa mali yangu.